Naam, ni Ijumaa na tunaye mwanaspoti wetu Idi Ligongo kutuletea yaliyojiri ulimwenguni katika viwanja vya michezo. Idi, watazamaji wanakusubiri.
Asante sana Mary Mgawe. Ni kwamba fainali ya US Open kwa wanawake itawakutanisha vijana baada ya Emma Raducanu wa Uingereza kusonga mbele kwenye fainali ya kwanza ya mashindano makubwa kwa kumfunga mchezaji aliyewekwa kwenye fungu la 17 Maria Sakkari wa Ugiriki kwa seti 6-1 na 6-4 katika nusu fainali jana usiku. Raducanu mwenye umri wa miaka 18 atakutana na Leylah Fernandez wa Canada mwenye umri wa miaka 19 katika fainali ndani ya uwanja wa Arthur Ashe hapo kesho na kuifanya kuwa fainali ya kwanza inayokutanisha wachezaji wachanga toka ilipofanyika hivyo mwaka 1999 wakati Serena Williams alipokipiga na Martina Hingis. Wachezaji wote wamekuwa na mashindano mazuri ya US Open na wote tayari wameshaweka historia. Mpango wenye utata wa kufanya kombe la dunia kuchezwa kila baada ya miaka miwili umezinduliwa wiki hii Doha katika mkutano wa Alhamisi na mkuu wa maendeleo wa FIFA duniani Arsene Wenger, ambao unaungwa mkono na baadhi ya majina makubwa katika FIFA. Kocha huyo wa zamani wa Arsenal ameelezea mpango wake kwa undani nchini Qatar ukiwa na timu chache zilizofuzu, lakini michuano hiyo itakuwa ikizunguka katika kila baada ya mwaka kwa bingwa wa mabara. UEFA imeshapinga mpango huo pamoja na klabu kadhaa kubwa za Ulaya. Wenger anataka ratiba mpya ya kombe la dunia kuanza kutumika mwaka wa 2028 baada ya kombe la dunia la 2026 litakalofanyika Marekani na taifa la Mexico. Basi ni hayo tu, Mary Mgawe, ni tukamilishe michezo leo, maana naona Septemba 11 imejaa kweli kweli.
Kabisa kabisa. Tutapata wakati mwingine tena wiki ijayo. Shukrani Idi. Naam, ni hayo tu mtazamaji katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena Jumatatu katika kipindi kingine cha Duniani Leo. Shukrani kwa nasi.